Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa
E bwana, tuko hapa bado na Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa bwana kuna kijivideo hapa, Tanasha Donna Oketch alikuwa anamuonesha Zari Boss Lady sijui nini bwana kwenye simu yake. Na Zari Boss Lady akasema wow. Wow, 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 wow. Unajua zile. Sijui alikuwa anamuonesha nini, lakini ndo hivyo. Unaona bwana, alikuwa anamuonesha kitu, na Zari Boss Lady akawa amefurahi kweli kweli baada ya kuona vile. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha anamwambia Mama T, kesho Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi sijui watakuja na keki gani. Mama T akasema kwamba yeah, I know right. Anasema kwamba hawana jipya wale, achana nao. So hapa maana yake hao ni timu Zari jamani, wamejaribu kukopi mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady. Maana yake hawa sio kwamba ndo yalikuwa yakizungumzwa kweli, ila ni timu Zari wameatunga. Sawa kwamba mama Tanasha anasema, anamwambia Mama T kwamba Mama T, kesho Hamisa Mobetto na Mange Kimambi sijui atakuja na keki gani bwana. Mama T akaja akasema yeah, I know right. Sasa kwamba hawana jipya wale, achana nao. Hawana jipya wale, achana nao. Huyu akaja akasema kwamba kwamba atasababisha Wayahudi washindwe kula na kunywa jamani. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady watasababisha Wayahudi washindwe kula na kunywa. Manake Wayahudi ni wakina nani? Kina Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba ndio watashindwa kula na kunywa kwa sababu ya maumivu ambayo wanayapitia. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani jamani, huyu akaja akasema umenichekesha kweli kweli, kwa sababu kwamba wacha wahare, wacha wahare, Mange Kimambi na Hamisa, wacha wahare. Huyu akaja akasema kwamba wewe utasababisha Mange Kimambi aandike waraka wa Hamisa, wewe kazi yako hiyo. Naona bwana, so hasa kwamba utasababisha Mange Kimambi aandike waraka sio wa Hamisa, ni wa Hamani. Anasema kwamba wewe kazi yako hiyo itaibua vitu. Kwamba bwana wanavyomsema sema hivi Mange Kimambi atasababisha Mange Kimambi aandike bonge la waraka. Sijui atamtetea Hamisa, sijui atamponda Zari na Tanasha, sijui atafanyaje. I don't know, lakini hapa natabiri kuwa wakiendelea hivi jamani, Mange Kimambi anaweza kaandika bonge la waraka. Yakaja akasema beautiful woman, hasa kwamba their children will be proud. Kwamba bwana wanavyofanya hivi basi watoto wao watakuja kujivunia kwa hili. Of course watakuja kujivunia kwa hilo sana tu kwa sababu manake wataona kwamba wazazi wao hawakuwa na chuki bali walikuwa na amani kati yao. Mambo ya ukewenza sijui ni nini hayakuwepo, kwa sababu kwanza hao wote ni ma-ex. Kwa hiyo kama ni ma-ex manake kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Yani manake kila mmoja haumii. Kwamba Diamond Platnumz ikafanya hiki, Diamond ikafanya kile, yani kila mmoja yuko busy na mambo yake kwa sababu wote walishaachana naye. Unaona bwana, right? Kama ingelikuwa labda let's say Tanasha Donna Oketch yuko na Diamond Platnumz alafu ukaribu kama huu kawepo, basi hapo ndipo watu labda wangeanza kusema kwamba labda Zari anamnafikia Tanasha na nini na vitu kama hivyo, unajua. Ni kama ambavyo ilivyo kwa Zuchu pamoja na Zari Boss Lady. Watu wanasema kwamba Zari atakuja kumuumiza Tanasha, atakuja kumuumiza Zuchu kwa sababu Zari bado wanatamaniana kimapenzi na Diamond Platnumz kwa mujibu wa watu. Na hata Mange Kimambi pia aliweza kusema hilo kuwa hawa watu jamani, kuna watu wawili watakuja waishie pabaya sana kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya hawa watu. Naona bwana kwamba kukutana kwa Zari na Diamond Platnumz wakiwa wote wako na wapenzi wao, basi wale wapenzi watakuja waumie kweli kweli. Naona bwana. So yeah, alikuwa ni Mange Kimambi huyo. Yakaja akasema beautiful woman, their children will be proud. Amerudia comment kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yes, Hamisa pamoja na Mange watakuja na old stuff.
Kwamba bwana watakuja na vitu vya zamani. Sasa kwamba kwa sababu tunajua wana wivu kweli kweli, lakini sisi tumeshawachoka kusikia, tumeshachoka kusikia hivyo vitu ambavyo watakuja navyo vya zamani. Kwamba bwana watakuja na vitu vya zamani. Vitu gani hivyo? Sijui. Huyu akaja akasema beautiful people, kwa sababu kwamba stunning da. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli nina furaha sana kuona hawa watu wanapendana. Safi sana. Watu wanawasifia kwamba bwana ni fresh, ni vizuri sana wao kupendana. Wao kupendana hakuna chuki, kwa sababu wote wameshaachana na Diamond Platnumz, kwa hiyo hakuna haja ya kuwekeana vinyongo mioyoni. Pia akaja akasema pia kwamba mothers of the three siblings. Akaja akasema kwamba cuteness and minding their own business. Sasa kwamba wala hata hawasumbuki na maneno ya wanafiki. Unaona bwana. Huyu akaja akasema echoke. Akaja akasema pia kwamba na hao anasema kwamba na hao watu wawili Mange Kimambi na Hamisa watakuwa na umbea wa kutosha. Sasa kwamba hope watatupostia na sisi tuweze kuona. Kwamba bwana Mange Kimambi pamoja na Hamisa, huyu hapa anasema natumaini watakuwa na umbea wa kutosha. Sasa kwamba na sisi watupostie jamani tuweze kuona huo umbea ambao watakuja kuibuka nao baada ya Zari Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch kukutana huko Uganda. Una maoni gani bwana? Hebu niwekee comment yako hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe mpaka sasa, sijui unasubiri nini mwana together. Sijui unasubiri nini kuwa mwana together. Hebu weka comment yako, lakini pia subscribe kwa kubonyeza neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.